Creator mmoja wa masuala ya fashion pale Ethiopia anaitwa Kalu Putik amebreak internet kutokana na namna ambavyo anatumia ubunifu. Imagine anatumia vitu vya kawaida kabisa kama chupa, magunia, lakini pia matairi ya magari kwa ajili ya kudesign outfit zake, alafu anaziturn hizo into high fashion drip ambayo inaonekana kama imetoka kwenye runway fulani hivi ya Paris pale. Kalu ana prove kitu kimoja ambacho ni loud and clear. Hauhitaji pesa mob sana ili uweze kucreate kitu ambacho itatengeneza impact kubwa duniani, kutengeneza kitu ambacho ni iconic, creative ndio real talents. Watu online wanashangaa, wanasema, "Yo, uchali anawezaje kufanya vitu kama hivi?" Lakini for now tuko na mkali kwenye masuala ya designing na creativity, kwenye masuala ya fashion, namzungumzia Afiki. Anatusanua namna ambavyo anaona huyu dogo creativity yake inaweza kuwa na impact kubwa sana for the future in terms of drip, na makampuni makubwa ya fashion duniani pengine zakaona mchango wake na wakamtumia kwa ajili ya kuweza kufanya designings za outfits mbalimbali. Afiki, what's going on, bro?
Okay, unajua nikipitia page yake kwanza ni mzuri in terms of how he can come up with an idea ambazo zikawa similar kuanzia head to toe. Kama unaweza kukuta kila kitu anachokivaa kina relate to one another au kina balance to one another. Sasa kuna tofauti ya designing ambayo designers wengi wanakuwa categorized in terms of watu wanachokifanya. Kwa mfano unaweza kukuta kuna designer ambaye yeye anaweza akafanya ready to wear tu, unaelewa? Yani huyo ni designer ambaye ana deal na large scale production, and which huyo dogo afanye large scale production, unaelewa? Unaweza kukutana na designers wao wanafanya mass market production, yani mass market ni kwamba wanaenda for general public trends ambazo mostly wana design essential products, kwamba lazima mtu awe na polo t-shirt, lazima mtu awe na sweater kwenye closet, unaelewa? Lakini yeye is very good na sijui kama anajua anachokifanya, naamini anajua anachokifanya, lakini kwenye designing as a designer unaweza ukamterm kama actual couture designer, kama unavyoongelea Rick Owens, sijui unajua brand ya Rick Owens, ya kwamba mostly watu hawaelewagi Rick Owens au huwezi kukutana na mtu amevaa Rick Owens in terms ya collection anazozi display kwenye different fashion shows, lakini anakuwaga na zile exclusive pieces ambazo either utazikuta kwenye movies, either utazikuta kwenye artist ambao wanataka kufanya statement, na ndio kitu ambacho unaweza kukuta kupitia page yake ameweza kuattract a lot of celebrities kujaribu kumwelewa au kumuunderstand au hata kuweza kumglorify in terms of kumacknowledge kitu anachokifanya. Kwa hiyo in terms of investment akiipata na akienda kwenye fashion schools, anaweza kuja kuajiriwa na brand kubwa tu kwa ajili ya kuwatengenezea collection, kwa sababu it's not easy kwa resources alizo nazo kuweza kuja na concepts ambazo zimewa attract mamia na mamia kuweza kumglorify kwa ubora wake aliokuwa nao.